Umehesabiwa heri jioni ya leo, umehesabiwa baraka jioni ya leo. Kwa kumngoja Bwana umehesabiwa neema. Maana oh, maana ye Baba, oh maana Yesu tunasema ni asante kwa nguvu mpya Bwana. Oh maana oh maana Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neema yako Mungu wa mwanzilishi. Baba, asante kwa nguvu mpya. Asante Bwana kwa sababu ya heri ambayo Baba tunakungoja wewe Bwana. Tunakushukuru jioni ya leo kwa sababu umetulinda wiki nzima Bwana, umekuwa pamoja nasi wiki nzima Baba, umekuwa pamoja nasi Bwana, umetulinda. Safari zimekuwa safari za amani Bwana, tumesafiri kutoka huku na kule Baba. Tazama tumekuja katika nyumba yako Bwana kwa ajili ya kusilisikia neno lako Baba. Wanaheri wanaomngoja Bwana, maana watapewa nguvu mpya. Tunakushukuru jioni ya leo, tunasema ni asante kwa neema yako, tunasema asante Bwana kwa nguvu zako. Tunaregesha shukurani Bwana kwako, tunaregesha sifa na utukufu kwako Bwana. Jioni ya leo tunakuheshimu. Jioni ya leo Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Bwana, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa Roho wako Mtakatifu, asante Bwana kwa ukuu wako, asante Bwana kwa kibali chako, asante Bwana kwa rehema zako, asante Bwana kwa nguvu zako. Tunaliinua jina lako, tunalinua jina lako Bwana, tunaregesha sifa na utukufu. Mungu wa mwanzilishi pokea, Mungu wa mwanzilishi pokea, pokea sifa na utukufu. Asante kwa uzima, asante kwa neema, asante kwa nguvu mpya, asante kwa nguvu za amani, asante kwa nguvu mpya katika mioyo yetu Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, pokea sifa na utukufu Baba. Ni kibali na neema ambayo Bwana umetupa Mfalme. Asante Bwana, maana unaweza. Wanaheri wale wanamngoja Bwana, maana watapewa nguvu mpya Bwana. Asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Mungu wa mwanzilishi, wewe ni mkuu. Wanaheri wale wamngojeao Bwana, wanaheri wamngojeao Bwana, maana watapewa nguvu mpya, maana watapewa nguvu mpya. Wanaheri,
Wanaheri wamngojeao Bwana, wanaheri wamngojeao Bwana, maana watapewa nguvu mpya, maana watapewa nguvu mpya.
wanaheri,
Wanaheri wamngojeao Bwana,
oh wanaheri,
wanaheri wamngojeao Bwana,
maana
maana watapewa nguvu mpya,
amana,
maana watapewa nguvu mpya.
wanaheri,
Wanaheri wamngojeao Bwana,
wanaheri,
wanaheri wamngojeao Bwana,
maana,
maana watapewa nguvu mpya,
maana,
maana watapewa nguvu mpya.
oh wanaheri, wanaheri,
Wanaheri wamngojeao Bwana,
wanaheri,
wanaheri wamngojeao Bwana,
Maana turegeshe shukurani ya makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Maana
Watapewa nguvu
wanaheri, wanaheri,
wanaheri wamngojeao Bwana.
Wana baraka,
Wanaheri wamngojeao Bwana.
O maana
Watapewa nguvu
amana
watapewa nguvu mpya.
Wanaheri.
Wamngojeao Bwana.
Regesha shukurani ya makofi kwa Mungu wa mwanzilishi, maana uko na nguvu mpya. Maana
Watapewa nguvu mpya.
O maana
Watapewa nguvu mpya.
Nisikie makofi kwa Mungu wa mwanzilishi kwa wema wake. Tumehesabiwa heri jioni ya leo kwa kumngoja Mungu wa mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake. Tumehesabiwa nguvu mpya kwa kumngojea Bwana, nguvu ya uponyaji, nguvu ya baraka, nguvu ya neema. Haleluya! Wapi makofi mazuri kwa Mungu? Wanaheri wamngojeao Bwana, au na heri unayemngoja Bwana, una heri unayemngoja Mungu wa maana utapewa nguvu ya baraka, maana utapewa nguvu ya amani, maana utapewa nguvu ya kuhubiri Injili. Wanaheri wale wanaomngoja Bwana, wamngojeao Bwana katika kupenda watu, wamngojeao Bwana katika utakatifu, maana watapewa nguvu mpya, maana watapewa nguvu mpya. Wanaheri,
Wanaheri wamngojeao Bwana.
oh, wanaheri,
Wanaheri wamngojeao Bwana.
maana
Watapewa nguvu mpya.
maana
Watapewa nguvu
oh, maana watapewa
watapewa nguvu
nguvu ya baraka,
watapewa nguvu
nguvu ya amani,
watapewa nguvu
nguvu ya kupona,
watapewa nguvu
nguvu ya neema,
watapewa nguvu
nguvu ya utakaso, hey!
Watapewa nguvu
Nguvu ya kwenda mbele,
watapewa nguvu
Nguvu ya kuimba, hey!
Watapewa nguvu
Ya kuhubiri Injili. Wapi makofi? Oh, maana
watapewa nguvu
maana
watapewa nguvu
oh, maana
watapewa nguvu.
Manifest himself to them.
Bartimayo hakuona Yesu bure.
Bartimaeus did not see Jesus in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliita.
He called.
Hata kuna hali ngumu, yeye akaita.
There was a difficult situation. He continued calling.
Anaambiwa nyamaza, yeye akaendelea kuita.
He's being silenced. He continued calling.
Kule kuita hayo ndiyo matendo.
Calling now, that is the works.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka baraka leo, ukitoa zaka shukrani unasema mbona tena kazi zangu zinaharibika.
You want blessings, but whenever you give, you start wondering why is your business destroyed.
Oh. Mwenye kutaka kuingia kwa baraka haachi matendo ya kumtolea Mungu zaka na shukurani na sadaka sawa sawa na sauti ya Mungu.
Whoever desires to enter into blessings does not forsake the actions of giving tithe and thanksgiving and alms according to the voice of God.
Amepungukiwa, utamwona yuko pale pale anatenda.
Whether he's in lack, he will press on and give.
Ana vingi, yuko pale pale anaitana.
Whether he's in abundance, he will still keep on calling.
Kule kutenda ndio kuitana.
That doing is the calling.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Yeye anapiga kelele tu, mimi naomba baraka Bwana Yesu.
Hallelujah. He's just shouting. I'm asking for blessings, Lord Jesus.
Na anajua Mungu anasema leteni zaka kamili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
And he knows God says, bring full tithe that there may be food in my storehouse.
Haleluya. Na usimame hapo kutenda.
Hallelujah. And you are steadfast.
Na usimame hapo kutenda.
You keep on doing it.
Usimame hapo kutenda.
You keep on doing it.
Usimame hapo kutenda.
You keep on doing it.
Hata upungufu huko unatenda.
In scarcity, you are doing it.
Kwa uchache wako huachi watenda.
With your little, you don't forsake doing it.
Atasema mwacheni aje.
He will eventually call you and send the devil away.
We shetani toka hapo. Yule pepo anayeleta hali ngumu na kuharibu kazi zako atafukuzwa na Yesu mwenyewe.
The devil who brings difficult conditions, destroy your works, he will be sent away by Jesus.
Yesu atamwambia shetani, hebu toka hapo mbele zake, huyo na muache aje kwangu.
Jesus will cast out the devil from you and let you go to him.
Na shetani akikemewa na Bwana Yesu
When the devil is cast by Jesus himself, he will go.
anaenda tu yeye. Mwache aje.
Leave him to come.
Angalia, hata ulimfanya aingie hasara jana kwa biashara zake, tena bado ametoa zaka.
Behold, you made him run into a loss and he's still tithing.
Mwache toka hapo mbele zake.
Get out of his way.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ameonyesha anataka
Because he has shown that he wants through his works.
kwa matendo yake. Haleluya.
Hallelujah.
Yesu atakwambia nimekuona wataka, wataka baraka, kwa imani yako barikiwa.
Jesus tells you, I've seen you desire blessings, but by your faith, receive the blessings.
Ona kufanikiwa maisha yako yote. Ona biashara yako unayoitaka.
Prosper throughout your life. Prosper in your business.
Ona biashara kubwa unayoitaka.
Have the great business you're looking for.
Maana hata katika ile ndogo tena imezoroteka, hukuacha kunitumikia mimi.
Because even in the small one, it is even collapsing, but you did not stop serving me.
Mawazo yako ya biashara kubwa pata.
May you receive the big business you are looking for.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.